Kama hakuna njama za kuendelea kuniweka mahabusu ili wapange mambo yao ya uchaguzi, wakatalie for once. Thibitisha kwamba mahakama yako iko huru. Thibitisha kwamba mahakama yako haiendeshwi na mawakili wa serikali. Prove it for once. Naambiwa mheshimiwa, wameomba kuficha mashahidi. Kuficha mashahidi.
Kuficha mashahidi, tumeomba kulinda mashahidi, witness protection, Kiswahili chake kulinda. Atumie neno yale tunayoyatumia, hatuwafichi sisi uvunguni au wapi, tunalinda mashahidi.
Mheshimiwa, bahati nzuri nimepata nakala ya zile kanuni zinazoitwa kanuni za ulinzi wa mashahidi ambazo sehemu ya maahirisho mengi ya ilikuwa wanamsubiri Jaji Mkuu Masaju azitengeneze. Ninazo hizo kanuni hizo, hata uzipambe namna gani, hata uziite mapambo namna gani, effect yake ni kuficha mashahidi. Hatutawaona sisi kwa sababu watakuwa nyuma hilo box, na wala wewe hutawaona. Ndivyo zinavyosema hizo kanuni. Wataficha majina yao, wataficha their whereabouts, anwani zao, wataficha kila kitu kinachowahusu. Wanaziita kanuni za kulinda mashahidi, ni maneno matamu kuficha rottenness. Those kanuni ni rotten. They are intended. Zinaturudisha nyuma mheshimiwa, na siku tukirudi kwenye komito hapa nitakwambia tunarudishwa kwenye kitu kilikuwa kinaitwa Star Chamber Courts za Waingereza za miaka ya 1000, zilifutiliwa mbali mwaka 1641. Star Chamber Courts zilikuwa ni mahakama ambazo unashtakiwa na watu usiowajua, mashahidi wanakuja kutoa ushahidi huwajui, ushahidi unatolewa hutaujua, unahukumiwa hutajua chochote, ila unajua umefungwa. Star Chamber Courts. That is the effect ya hizi kanuni za Jaji Mkuu George Mchechu Masaju, ili kukamilisha kazi aliyoianza wakati wa Magufuli alipoleta mswada wa ulioleta kifungu cha 194 cha hii sheria. Hicho kifungu ni hiyo, hicho section 194 ni kifungu cha Masaju akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, na sasa anatunga kanuni ili kuja kuzitekeleza akiwa jaji mkuu. Ni za kuficha mashahidi, za kugeuza mahakama za Tanzania kuwa Star Chamber Courts ambako watu watafungwa. Na nitakuonyesha mheshimiwa jaji, nina ushahidi hapa. Kuna watu 27 wamehukumiwa kifo. Wamehukumiwa kifo. Hawajawahi kuona shahidi hata mmoja akitoa ushahidi dhidi yao. Hata mmoja. Na mimi kesi yangu ni kesi, adhabu yake ni kifo. Itabidi mahakama ya rufani ikatuambie kama hizi kanuni za Mheshimiwa Jaji Mkuu Mchechu Masaju ni kanuni halali kwa mujibu wa katiba kabla hamjaruhusu kuona shahidi yeyote. We will have to go all the way to the Court of Appeal kudeal na hiyo. Hatuwezi, and at least I will not accept our courts to be taken back 400 years to the time of Star Chamber Courts in medieval England. Kwa hiyo nimalizie mheshimiwa. Hawajatekeleza amri yako.
What do you have to do about it? Uliwaambia waje wasome committal information, hawajafanya. Una mpango gani nao wa kuwaruhusu tena? Mimi nakuomba mheshimiwa, usiwakubalie, usikubali ahirisho tena. Walete hiyo information ambayo uliwaambia wao wameifile High Court, wailete hapa, tuwasubiri waisome, halafu niwapitishe kwenye kurasa 102 za maelezo yangu. Kama itachukua labda siku 4-5, sio nyingi sana ukilinganisha na siku 112 ambazo tumechezewa hapa. And then twende mahakama kuu tukakabiliane huku. Lakini this charade has to end here. Kwa usipowakubalia mheshimiwa, ukiwakatalia, what is the option? The option is what was given. Na leo nimekuja na mahakama ya rufani Abdalla Kondo. Nisaidieni kama mnayo mawakili ili nisichelewe. Abdalla Kondo, mahakama ya rufani. Ili mahakama isichezewe chezewe na mawakili wa serikali ambao ni wazembe, hawajui kufanya kazi sawasawa, wanarefusha mashauri bila sababu. Abdalla Kondo, Court of Appeal ilisema mahakama yako ikikataa ahirisho, ikichoka na maahirisho ifute kesi. Kama kuna mtu anipe, ninayo mahali. Abdalla Kondo versus Republic, Court of Appeal. I have it somewhere. Utaipata mheshimiwa, utaipata. Abdalla Kondo. Naomba. Kuna mahakama nyingine inaendelea hapa. Nipe citation. Abdalla Kondo versus Republic, Criminal Appeal number 322 of 2015. Criminal Appeal number 322 of 2015. Sasa mheshimiwa, kwenye Abdalla Kondo mahakama ya rufani ilisema, actually it cited with approval decision ya mahakama kuu kwenye kesi ya Deman, kwa sababu sina nakala yenyewe hapa, I wouldn't be able, I had it, sitaweza ku, lakini kulikuwa na the famous case ya Deman, you know the name Deman.
Ulikuwa uamuzi wa Mahakama Kuu uko reported I think in the 1980 TLR. Mheshimiwa Jaji Kiongozi Nassoro Mzava as he then was. Na Deeman had cited with approval the Court of Appeal for Eastern Africa Nguma ambayo za mheshimiwa. Kwa hiyo maelekezo ya Mahakama ya Rufani Tanzania ina Abdalla Kondo, inapotokea huu mchezo usioisha wa ahirisho, ni kwa mahakama kusema hapana, mahakama haitaahirisha hili shauri tena, na kama hamwezi kuendelea mahakama inalifuta. And you have a choice. You have a choice ya kuni discharge au ya kuni acquit. Na nilisha 5 kwa mazingira ya kesi hii, mchezo huu acquit. And an order for acquittal would be fair and just under the circumstances. Kwa mheshimiwa, nakuomba sana kwa heshima ya mahakama hii, nakuomba sana usiwakubalie kuahirisha. Narudia tena mheshimiwa, for once, say no. For once say, kwa mara ya kwanza waambie mahakama hii haipo kwa convenience ya mawakili wa serikali. Mahakama hii ni mahakama ya haki. Kama watakata rufaa tutakutana huko, lakini tusirudi tena hapa kwa mchezo. Huu mchezo ni mkatili sana mheshimiwa. Mimi niko mahabusu, unajua vizuri na wanajua vizuri. Naishi na wafungwa waliohukumiwa kifo, pia kusema.